Kwa jina anaitwa Ezekiel Gwatengile, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Mbeya. Kwa kweli tunaadhimisha miaka miwili ya uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani. Kwa sisi Mbeya tuna furaha, tuna furaha, kila tulichokiomba kwake ametimiza. Ameanza na barabara ambazo sasa kilomita 32 njia nne toka Uyole mpaka airport inajengwa, na vile vile kuna mradi mkubwa wa mabilioni wa maji hapa jiji la Mbeya ambao sasa hivi kero ya Mbeya kwa jiji, kero ya maji kwa jiji la Mbeya inaenda kuisha kabisa. Na jana tulikuwa tunazindua jengo la OPD pale kwenye hospitali ya Makandana Tukuyu. Tulimwomba milioni 500 alipotembelea akatupa, na vile vile tukaomba tukarabati jengo la hospitali, majengo ya hospitali ya wilaya ya Rungwe. Sasa baada ya ametupa bilioni 1. Baada ya kukarabati, sisi tunaamua kujenga jengo zuri la kisasa ambalo litakuwa na ghorofa moja. Kwa hiyo ni furaha tu kwa watu wa Mbeya. Tuna kila sababu ya kumwombea mama. Ndio maana vijana leo wamesemaje? Wamesema tuna jambo la kumlipa Mama Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Lakini tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunategemea hatutaacha kijiji, kitongoji wala kijiji. Basi Mbeya ni furaha.
2025 inakuja, unaitazama nini Rungwe? Unaitazamaje Rungwe chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Kwa kweli kama kiongozi wa chama, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Mbeya, ambaye jukumu langu ni kuisimamia serikali, mimi niko bega kwa bega naisimamia serikali ili tufikie malengo. Kila ambacho tumekiomba. Kuna barabara ambazo zinajengwa kule Busokelo, bado tunapambana. Kuna kilomita kadhaa ambazo tumesaini mkataba juzi, tunataka zikamilike. Zikikamilika hizo, tuna imani Busokelo itakamilika. Lakini tuna changamoto nyingine ambayo tulimwomba marehemu Magufuli, kilomita 19 kutoka Mbambo kwenda Ipinda, zile kilomita 19 zijengwe kwa kiwango cha lami. Tuna imani mama hilo swala amelisikia na ataendelea kulifanyia kazi. Kwa mama hakuna kinachoshindikana.
Kitu gani kingine unachoweza kumnong'oneza kwa mbali ambacho hayanong'onezwi, unahisi akisikiki sikiki sana kwa upande wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla?
Kwa kweli ambacho tutamnong'oneza mama kwamba tuna uwanja wa uwanja wa ndege wa zamani. Uwanja wa ndege wa zamani ambao sasa hivi tunatakiwa tuifanye ndio Kariakoo mpya kwa nchi zote za kusini mwa Afrika, SADC, ziweze kunufaika na uwanja ule ambao serikali imetupa wana Mbeya kwa ajili ya kuleta maendeleo. Tunataka kujenga vitu ambavyo vya kueleweka. Kwa hiyo ni jukumu letu kama wana Mbeya, hasa jiji la Mbeya manispaa, ichangamkie fursa kwa kujenga na kujenga soko la kisasa pale kwenye uwanja wa zamani wa Mbeya. Na ndio maana hata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Stephen Mwakajumilo ameliongelea hilo. Tunataka pale ndio hiyo Kariakoo, watu nchi za kusini mwa Afrika wasiende tena Kariakoo, wapate huduma zote kwenye uwanja wa ndege wa zamani ambapo sasa hivi tumepewa kama jiji tu tubuni vyovyote mnavyotaka. Kwa hiyo tuna imani pesa zitakuja, tutamwomba mama ili atuwezeshe tuweze kufikia malengo. Cha kwanza ni kumwombea mama yetu afya njema katika kutimiza majukumu yake. Sisi tuko bega kwa bega, tuko bega kwa bega, hatutamwacha. 2025 tunasema ni ya Mama Samia, hatutegemee kikwazo chochote katika safari hiyo. Na Mbeya tumejipanga, tunamkaribisha Mbeya. Tunajua akija mama anakuwa na unamwomba mama, mama hana shida juu ya hilo. Asante sana.